Binafsi tukikupa nafasi ya kuizungumzia taasisi ya Tulia Trust ukiwa kama semaji. Sasa leo inabidi uwe semaji la Tulia Trust. Karibu.
Trust, yeah.
Kwanza mmesahau kitu kimoja.
Naam.
Mmetaja rais wa IPU, mmetaja mkurugenzi mtendaji, mmetaja
Ndio.
Mbunge.
mbunge, mmetaja spika. Kuna nafasi moja nzito hamkuitaja. Huu ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Pige makofi. Aje sitakuongezea sasa
Sawa.
Hii nafasi nzito sana hii.
baba,
Kwa hiyo msiiache kila wakati.
Sawa sawa. Naam.
Okay.
Lazima isemwe sana, huyu ni mjumbe wa kamati kuu.
Wa kamati kuu ndio.
Wako wajumbe kama 30 ndio wanaoendesha nchi hii, chama cha siasa cha CCM. Yeye ni miongoni mwao. Kwa hiyo msiache kuisema.
Sawa sawa.
Okay.
Karibu semaji.
Kwanza mimi nimshukuru sana Mheshimiwa dada yangu Tulia Ackson, daktari bingwa wa masuala ya sheria, kwa kutupa fursa mimi na mke wangu kuja kushiriki nanyi kwenye kijiji hiki. Nilikuwa namnongoneza hapa, namwambia naona mazingira ya Iwanji juu kule. Kwa hiyo amenikubali, nimefurahi sana na mara zote nafuatilia shughuli wanazofanya Tulia Trust. Kwa vyovyote vile wana Mbeya wanafaidika sana na Watanzania kwa ujumla. Nilifuatilia sana ile ya Mlimba. Dr. hongereni sana, mnafanya kazi kubwa ya jamii na mnaifikia kwa kadri mlivyojaliwa. Na niseme kitu kimoja, unajua hizi taasisi wakati mwingine tunazianzisha, mtu anadhani labda anaanzisha kwa